Well, President Ruto concluded a 5-day tour of the coastal region, and apart from launching several development projects, he issued a stern warning to a group of politicians he accused of being behind the destruction and mayhem. KTN's Hamza Yusuf has the detailed report.
Earlier on Monday, the head of state visited Tana River on his final day of his 5 days tour. At Ngao School, the president addressed Tana River residents and promised changes in a region that has lagged behind for a while.
Maendeleo haitakuja ikiwa Kone ina vita, na maendeleo haitakuja Kenya ikiwa Kenya inayumba.
Mimi tunawaomba wakati rais anaunganisha Kenya, hii Kone isiachwe nyuma.
We are looking for a win-win formula where all Kenyans from all regions, from all communities, from all sections become winners.
First, the plan to revive the Galana Kulalu project.
Ile awamu ya tatu, phase 3, nitaweka pesa yake ndio tuhakikishe ya kwamba ile irrigation potential ya Tana River na hapa Bura tuweze kufikia, hawa vijana wapate kazi, sisi tuzalishe chakula na tuhakikisha kwamba Kenya iko na food security na Tana River tuibadilishe sifa yake.
Good news to the victims of flood caused by El Nino rains, as they will benefit from government-sponsored new housing project.
Mimi nataka nitangaze nikiwa Tana River, tumewapatia milioni 450 ili kuwajengea manyumba upya wale familia 6,000 ambayo familia zao ama makao yao iliharibika siku ya mafuriko.
At the Garseni area, the president launched an electricity project at Hashaka School, a project which is being implemented by the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. The president urged leaders to inform the government about areas that are not yet connected. The recent appointment of new cabinet and some individuals allegedly causing chaos through Gen Z youth did not go unmentioned.
Hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue, wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi.
Kumbe Gen Z ilikuwa si Gen Z, ni Kalonzo na Eugene Wamalwa na Uhuru Kenyatta. Hawa ndio walikuwa Gen Z wakora, si ndio? Sisi rais walikuwa wanataka kuwapanga kwamba Wakenya hawakupendi. Wakenya wanakupenda na wanakuunga mkono, si namna hiyo?
In Bangale area, the president launched the Biashara Market, a water project, and an ID issuance office.
Tutafanya bidii ili huduma ya serikali ifike Kone, iwafikie, ndio hata na nyinyi mujihisi ya kwamba muko sambamba na Wakenya wenzenu.
For the locals who say it's the first time a Kenyan sitting president has visited Bangale, for them, it's not just about the project.
Jambo mzuri sana kwa sababu hatukuwahi kuona wale marais ambao wamepita kufika Bangale. Rais William Ruto ndio ya kwanza.
Mara ya kwanza sisi kuona president amefika kwetu, na tuko na furaha kubwa na tunamkaribisha na tuko kwa serikali na tutamjenga pamoja na mjumbe wetu na wakubwa wetu wote.
A launching of an ESP market. This is a market that is one of the biggest manifesto to the Kenya Kwanza administration, and also it's a very important issue within Bangale town. It's a market that will help the mamambogas, those who sell miraa, those who do different kind of milk vendors and what have you.
Additionally, the government stated that the main Garissa Nairobi road damaged by recent El Nino rains will be prioritized.
Tunaelewana Tana River?
Hamza Yusuf, KTN News, Bangale, Tana River.
And after weeks of protests against the president,